Oh, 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 oh. Maisha yangu yamekuwa vituko, furaha yangu imekuwa kilio, ushawishi mbaya oh, umeniponza mio. Ah, kumbe marafiki wengine wabaya, nilikuwa sijui. Siamini, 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 siamini. Sikuwa na dhamira mbaya mimi mwenzenu. Ah, mnisamehe sana jamaa zangu, ilikuwa ni kusaka pesa oh, mwenzenu. Mnisamehe sana oh, jamaa zangu. Sijuti kwa yote ya nyuma, ila nawaza ndo kinachoniuma. Sijuti mimi kwa yote ya nyuma, ninachowaza mtanifikiriaje jamaa zangu, ila oh, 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 oh.
Wakubwa, nishafanya kila kitu mnachoniambia. Na isitoshe dadangu ashakuwa ni mjamzito. Mbona sioni mabadiliko yote? Mbona sioni hali yangu kubadilika yote? Ndio kwanza umaskini unaendelea.
Maisha yangu yamekuwa vituko, furaha yangu
Nikuone vipi wakubwa? Au mmeandika kwenye mfumo gani? Mbona sikuelewi?
Kijana, kuwa mpole.
imekuwa kilio, ushawishi mbaya umeniponza mio.
Utajiri unahitaji subira. Tulikwambia mtoto akizaliwa ndio kafara yako.
Kumbe marafiki wengine wabaya, nilikuwa sijui.
Sasa basi, nimekuelewa. Ole wako. Kisifanyike kile mnachoniambia.
Siamini, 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 siamini.
Sina imani na yeye, ila acha tuendelee kumuombea.
Sikuwa na dhamira mbaya mimi mwenzenu.
Mama. Shikamoo mama.
Mahaba mwanangu za nyumbani.
Alama sijui. Mbona umelala hivyo unaumwa?
Mwanangu nimechoka. Si unajua hata nimetoka shamba kulima lima kwa nimefika hapa nimechoka wewe nimeamua kupumzika.
Msinuna yupo eh?
Msinune ametoka muda si mrefu ameenda kisimani kuchota maji.
Hivi Msinuna kwani hajakwambia kitu chochote mama?
Msinune kuniambia kitu. Kitu gani hicho mwana?
Kuna siku mimi nilikuwa nyumbani. Msinuna alikuja mbio mbio. Alipofika pale Msinuna analia. Kila nikimuuliza machozi tu yanamwagika. Kabla hajaanza kunieleza kaka Zozo akafika. Kaka Zozo akamvuta akaondoka. Sasa nilivyokaa pale chini, unaangalia chini nakuta barua. Nilikuta ile barua, kusoma ile barua kwamba kaka Zozo alikuwa anamtaka Msinuna.
Zonzo huyu mwanangu mimi alikuwa anamtaka Msinune.
Ndiyo mama.
Msinune huyu dada yake.
Ndiyo.
Mama kweli tena.
Hey, Msinune mwanangu. Siku hizi tabia za uongo umezipata wapi?
Mama kweli sio uongo.
Wewe usitaki kumsingizia mwanangu mambo kama hayo, umenielewa? Kama una visa vyako tafuta vingine, sio kumsingizia mwanangu mie. Kama umelizua la kulizua utafuta matatizo mengine uangalie sio hilo. Mimi naamini kabisa Zonzo hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kukubaka wewe. Usitaki kunisingizia mabalaa mimi unimuone mwanangu mbaya.
Mama kweli.
Wewe nenda zako bwana, usitaki kuniona sasa kunichanganya. Kubaka kubaka kwa sababu gani kwenda huko?
Hey, yani wewe mama wewe tapeli na familia yako. Sasa unachokisema kwanza nilisahau. Kwanza familia wachafu hii. Unajua ni wachafu. Mwanao akiwa anambaka dadake, mama umekaa kimya ongei lolote. Ina maana wewe unachekea. Au ndio mnabaka nao usiku na wewe na mama unabakwa na mwanao. Ya familia wachafu hii. Mama, yani familia wachafu. Mwanao anambaka dadake na wewe mzazi umekaa kimya.
Ndio hivyo. Sasa mimi nikawafuatilia. Nafika mpaka nyumbani pale Msinune
Msinune mwanangu Zonzo anambaka dada yake.
Ndiyo mama, na pia naye Msinune ni mjamzito.
Msinune mjamzito.
Sasa mama, ili uamini ukweli wote uko mimi naondoka. Sijaja kukaa sana, maana sasa Zonzo naye hapa vipi? Hapa ndo kwa mimi naondoka.
Wangu, nimetokea kukupenda, hivyo nahitaji penzi lako. Sipo tayari kuona wala kusikia unampa mtu mwingine yoyote. Endapo ukinikubalia, nitakufanyia kitu kizuri, na hivyo hili jambo usimwambie mtu mwingine yoyote. Zonzo mwanangu, mbona umevuka mipaka baba, umefikia huku? Usiuchulo huku ni familia yangu. Au mimi kwa sababu nateseka yote kwa sababu mume wangu hayupo, niko peke yangu, ananidharau mimi mtoto wa kike, anafikia leo amefikia diliki kumbaka dada yake. Sasa atakuja kunibaka hata na mimi. Mungu wangu. Nimekosa nini mimi kwa Mwenyezi Mungu? Watu wanalia wana watoto, mimi napata watoto, watoto wenyewe laana. Mungu nisaidie. Kwa hili siwezi kulinyamazia kimya. Sasa utanitambua. Siwezi. Msinune, kuna nini? Vipi tatizo ni? Msinune unaumwa?
Mama,
Mama kitu gani? Kwani hujui hiki kile unachokiona hapa?
mdogo wangu anatapika vipi?
Amefanya nini alichokifanya cho kijui?
Nifanya nini tena mimi mama? Mama amefanya nini Msinune?
Wewe ndo chanzo haya yote mpaka mdogo wako upo kwenye hali hii. Wewe umetembelea umembaka au umempa ujauzito?
Mama, sijambaka mimi.
Wewe unachoshangaa kitu gani? Wewe umembaka na umempa ujauzito, taarifa yako yote ninayo. Yote yako hapa, kila kitu nakijua ulichokifanya kwa dada yako. Sasa nasema hivi leo sina radhi na wewe.
No mama.
Mama yako katafute mama yako aliyekuzaa. Bora nibaki peke yangu. Baba yako amefariki, najua mwanangu upo utanitegemea. Kumbe mtoto mwenyewe na wewe ulichofanya tofauti. Kwa hiyo sikuhitaji nyumbani kwangu. Bora uondoke. Sio mimi tena. Kama umediriki kufanya kitendo hiki, kuna kingine zaidi utakifanya zaidi ya hichi. Sikuhitaji nyumbani kwangu.
No mama, usinifanyie hivyo.
Sitaki, ondoka nyumbani kwangu, sitaki. Ehe. Ehe. Gwiji. Nilikuwa nakutafuta muda mwingi, sasa leo nimekupata. Haya, na sasa ulipo uko mweupe, una pigo zako zile. Haya, niambie sasa tutakwenda. Ehe. Leo yani leo ndo utanieleza. Ulikuwa unijue, ungeuliza kwanza unayemchokoza ni nani? Yaani kama mimi ndio Amina Chai aliwatani kijiji hiki. Kote wananijua. Yaani mwanzo siogopi na mende. Upo nyonyo. Yaani hapo uniambii kitu. Yaani leo afe kipa Afebeki. Kauli mbiu ya mama, kazi iendelee. Wewe unajikuta mjanja wewe. Wewe unajiona mjanja wewe. Ulivyonilaza makaburi ukajiona umewini. Ulivyonitia mikwaju na upupu ukajiona uko safi kabisa. Sasa hapa leo, yani leo mimi na wewe tutaoneshana nani ajulikane hapa mwanamke nani na ajulikane mkubwa. Naona hapo pomopo na maajabu yote. Subiri nikuoneshe mjinga mmoja. Mshenzi kabisa. Wewe nini wewe wakunichukulia hela zangu kwa zangu na 500 na kuniza makaburini wewe. Sasa leo ndo tumekutana wawili. Yaani ngome hii imechamtubei. Nisamehe. Wewe usikubali. Mami wewe nikusamehe. Wewe mbona makaburini? Uliniomba msamaha. Subiri. Bwana matulia. Yaani nakwambia hivi, yaani mpaka nikupasue. Sikubali. Wewe ngoja. Nakwambia subiri. Wewe mimi unisamehe. Wewe uliniza makaburini. Uliona? Eh? Ukaona la? Ulikuwa na la? Kwanza ukaona la? Eh? Ulikuwa na la? Wewe uko na tano. Wewe tulia leo. Yaani ndo nakuhela ndo fainali yako. Eh, okay. Yaani utanikoma. Wewe una lako kuna za makaburi. Na nakwambiaje? Yaani ukome na ungeulizaga kwanza utakugombana nao. Wewe ulikuwa njue, hasa mimi ndo Amina Chai. Mji wote mtiani mji mzima mimi wananijua mimi nani. Yaani mimi ndo kigogo, yaani mwanzo mimi ndo napenda gomvi kuliko kula. Nikwambie, sasa nakwambiaje? Ili tifo lisha. Nenda kajipange kwako upe kiuchawi ndio unifuate. Lakini la sivyo, yaani basi yani wewe. Tena ukome mtoto usinifuatilie wewe. Mtoto mdogo mwanga nyoo.
Msinune, umethubutu kumwambia mama, sasa dawa yako inachemka na utakunywa. Yaani mama amethubutu kunipalazi mimi nyumbani sieleweki, kanifukuza mamangu nyumbani, na wewe nitakomesha. Kama mimi nimeweza kufukuzwa na mama, na wewe hapo nyumbani utaondoka tu kwa namna yote.
Nune. Nisamehe kwa hiki ninachokufanya.
Ulikuwa unatembea wote na rafiki yako, mnaenda wote kuchota maji, umebaki peke yako mwanangu. Msinune katuacha, Msinune hayupo. Msinune wangu. Mwanangu Msinune. Jamani mwanangu, wana kijiji mwanangu kaondoka mwenzenu. Ameniulia mwanangu jamani. Niko peke yangu mie.
Ndio mipango ya Mungu, muombe mwanao.
Jamani. Mwanangu msinune.
Nyamaza.
Nimekuwa nini mwanangu? Watu hawanipendi kijijini. Wameniulia mwanangu.
Milomo basi.
Inauma, inauma mama.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Msinune wangu mimi.
Nyamaza.
Oh, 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 eh. Maisha yangu yamekuwa vituko, imekuwa kilio, ushawishi mbaya umeniponza mio, kumbe marafiki wengine wabaya, nilikuwa sijui.
Msinune. Msinune. Siamini macho yangu. Uongei,
Siamini, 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 sikuweza mimi mwenzenu,
utikisiki. Chanzo ni mimi. Msinune. Nimeamini kweli Majuto ni mjukuu. Leo najutia kwa kile nilichokifanya Msinune.
mnisamehe sana jamaa zangu,
Na
ilikuwa ni kusaka pesa mwenzenu, mnisamehe sana.
kila adhabu nastahili kupewa na ulimwengu wote. Naomba ufuatilie na usisahau kusubscribe Rasaki Film, usisahau kulike, kushare. Nakuombeni sana mashabiki wangu. Nakuombeni sana tusaidiane. Mwanzo huu ndo mujio mwingine, na kuna kigongo kingine na kiandaa kinaitwa Jini Sanara. Ye. Hiyo baba hatari, hatari, sipoi, sipoi mashabiki wangu, naombeni msubscribe sana, mnisubscribe sana, sana sana, nakupendeni sana, mshare sana. Nakupendeni, bila nyinyi siwezi kuwa Rasaki. Bila nyinyi siipate media. Nakuombeni sana. Fuatilieni tamthilia zangu, fuatilieni video cover zangu, zipo. Tumeziachia Mtaa Saba, tumeachia Zuchu na Divoice, nikaja nikaachia Sio Mwana, Sio Mwana, Sio Mwana. Yule sinichi sio mwana, kwa jina nyingine Mpalange. Hiyo baba ipo tayari. Hiyo ngoma Dangote tumefanya video cover, tunaomba support zenu kwenye Rasaki Film. Kuna burudani zote zinapatikana. Wa comedy wataona comedy, wa serious wataona serious, na video cover pia wataziona. Nakupendeni wadau wangu, naombeni support zenu na kuombeni. Rasaki ana makuu. Rasaki ni ya mazumuni.
Tupate talent tofauti tofauti. Pia wale wa kuimbaimba wale wenye maigizo sana wao maigizo. Sanaa yote mimi naipokea. Welcome kundi langu jeupe. Nataka vipaji vinavyotoka popote popote vije. Utakutana na mwenyekiti wetu Bishunta, utakutana na katibu wetu Amina Chai, utakutana na viongozi kibao kwenye kundi. Nakupendeni sana wadau wangu, msisahau kusubscribe. Huo ndo mchongo wa mjini. Subscribe Rasaki Film, subscribe Rasaki Film. Yeah, so L R Rasaki, Rasaki Film. Nakupendeni sana ndugu zangu, usiweke L, weka R, andika Kiswahili Rasaki, Kiswahili. Usiandike Kiingereza, aso Mwingereza, mimi ni Mswahili. Rasaki Film, na kwenye filamu andika Kiswahili, FILM Rasaki Film. Yeah, Waingereza wapo ila mimi sio Mwingereza, ndio maana sitaka kuita gang, mimi sio gang, mimi sio Mwingereza, mimi Rasaki Film. Welcome, subscribe, comment, share. Nawapenda sana mashabiki wangu. Mwah. I love you.